Ninaitwa Raheli Malifedha, mwenyekiti wa Jukwaa la Ushirika Wanawake wilaya ya Nyamagana na mwakilishi wa walimu wanawake mkoa wa Mwanza. Tunapoelekea kwenye sherehe za siku ya mwanamke duniani, tunaendelea kuona mwanamke sasa anaibuka kwa upya. Mwanamke sasa anaaminiwa, mwanamke sasa anaaminika. Tofauti na siku za hapo nyuma kwamba mwanamke, kulikuwa na mapokeo kwamba mwanamke hawezi, yani alikuwa anaonekana kama kiumbe dhaifu. Lakini sasa kutokana na hizi sherehe za mwanamke zinazoadhimishwa kila siku, mwanamke sasa anaendelea kuelewa nafasi yake na anaendelea kushika nafasi yake vizuri. Katika nyanja ya uchumi, mwanamke sasa tunamuona anaendelea kuwa mtu bora kwa sababu ana mchango mkubwa sasa katika uchumi wa taifa letu. Kama nilivyosema, mwanamke kwanza serikali imemthamini kwenye ile 10% inayotengwa kwenye halmashauri ya kusaidia wanawake walemavu na vijana, mwanamke naye pale ana fungu. Changamoto anayokutana nayo kubwa ni mtaji. Mtaji mara nyingi mwanamke anategemea hela za kukopa. Ni wanawake wachache sana ambao wamebahatika, aidha anatoka kwenye familia ambayo ina uchumi mzuri, anaweza kupata uchumi, lakini mnajua kabisa ajira zetu, mishahara yetu ni hiyo kwamba haitoshi. Kwa hiyo tunaona changamoto kubwa inayomkumba mwanamke kiuchumi ni mtaji. Okay. Wanawake sasa tumepewa jukumu kubwa la malezi ya familia na watoto, lakini bado kama hatutajitambua kama sisi ni wa thamani kiasi kwamba tunaweza kusimama kwenye familia na familia ikatembea, kama ambavyo tunamwona Mama Samia sasa, mama yetu rais wa kwanza tangu tupate uhuru, rais mwanamke, tunajivunia uwepo wake kwa sababu inatutia moyo kwamba kumbe tunaweza hata kuchukua nafasi za juu katika nchi hii. Lakini bado tunamtazama ni mama jasiri, mama shupavu, ni mama ambaye kitu amekiandika cha kihistoria. Watoto wa kike walipokuwa mashuleni wakipata mimba hawarudi shuleni, lakini mama mwenye huruma amerudi sasa. Tunaona watoto wanarudi mashuleni, wanaendelea na elimu, na wengine watasoma zaidi na pengine watapata nafasi kubwa za kutumikia taifa hili. Mwaka jana 2022 tumetembea wilaya zote za mkoa wa Mwanza tukishirikiana na shirika la Kivulini, tukiwaelimisha walimu wanawake juu ya sheria ya mirathi na ndoa. Na wewe umeniuliza swali ambayo tayari tumekwisha kulifanyia kazi kwamba mwanamke kwenye familia akifariki mirathi haitangazwi, mwanaume akifariki mirathi inatangazwa na mali zinagawiwa, lakini mwanamke akifariki hawatangazi na wala hakuna cha mali kugawiwa. Hili tunalitazama kwamba ni bado ni sehemu yetu sasa wanawake tuendelee kupambana ili usawa huu tunaoutafuta wa kijinsia uwepo, kwa sababu kwenye kutengeneza uchumi wa familia mama anachangia, baba anachangia, lakini sheria zetu bado kweli zinaonyesha mwanamume tu akifariki ndipo mirathi inatangazwa na mali zile kugawiwa sawa sawa na sheria inavyosema. Sheria hii haimtambui sana mwanamke kwa upande wa kutangazwa mirathi baada ya yeye kufariki. Katika nyanja za kisiasa tumepiga hatua ukilinganisha na hatua za nyuma kabla ya uhuru na sasa hivi, kwamba mwanamke sasa ukiangalia, zamani tulikuwa tunaona wakurugenzi kwenye halmashauri zetu 99% labda na 9 ni wanaume. Leo tuna wakurugenzi wengi wanawake, tuna wakuu wa wilaya wengi wanawake, lakini pia isitoshe tuna wakuu wa mikoa. Kwa hiyo tunatembea tunaona wanawake sasa kumbe tunaweza. Lakini tu nitumie nafasi kueleza kwamba ndani ya mwanamke kuna vitu vizuri vingi ambavyo vimekanyagwa na utamaduni, kwa sababu hapati nafasi mahali pa kuisemea. Lakini sasa hata ukiangalia tunaye rais mwanamke, tunaona madarasa yanajengwa, maendeleo yanakwenda kwa kasi, miradi inaendelea. Kwa hiyo tunaona kabisa wanawake hawa kumbe inawezekana wakabadilisha hata sura na taswira ya nchi nzima kwa baada ya kuwa wamepewa nafasi. Katika nyanja za kisiasa Tumepiga hatua ukilinganisha na hatua za nyuma kabla ya uhuru na sasa hivi, kwamba mwanamke sasa ukiangalia, zamani tulikuwa tunaona wakurugenzi kwenye halmashauri zetu 90% labda na 9 ni wanaume. Leo tuna wakurugenzi wengi wanawake, tuna wakuu wa wilaya wengi wanawake, lakini pia isitoshe tuna wakuu wa mikoa. Kwa hiyo tunatembea tunaona wanawake sasa, kumbe tunaweza. Lakini tu nitumie nafasi kueleza kwamba ndani ya mwanamke kuna vitu vizuri vingi ambavyo vimekanyagwa na utamaduni, kwa sababu hapati nafasi mahali pa kuisemea. Lakini sasa hata ukiangalia tunaye rais mwanamke, tunaona madarasa yanajengwa, maendeleo yanakwenda kwa kasi, miradi inaendelea. Kwa hiyo tunaona kabisa wanawake hawa kumbe inawezekana wakabadilisha hata sura na taswira ya nchi nzima kwa baada ya kuwa wamepewa nafasi. Shida tu ni kwamba nafasi hizi ni chache, pamoja na kwamba sasa tumeanza kuonekana, lakini bado haijakaa vizuri sana. Lakini sio bure, tumetoka hatua moja tumeingia hatua nyingine, na hata kuweza kuzungumza tu kama mimi ninavyozungumza, zamani ilikuwa ni ngumu sana.